Waziri Aboud ameyasema hayo wakati akizungumza na ZBC baada ya kutembelea na kukagua baadhi ya wananchi walio katika mpango wa kuzinusuru kaya masikini kupitia TASAF ya awamu ya tatu wa Shehia Mlindo wilaya ya Wete. Amesema dhamira kubwa ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuondosha watu kwenye umasikini na kuwawezesha ili waweze kuyamudu maisha yao ya kila siku.
Dhamira yetu kubwa ni kuwaondoa watu kwenye umaskini. Huwezi kuondoa moja kwa moja, lakini ipatikane unafuu wa maisha kutoka daraja fulani kwenda daraja fulani. Sasa wengi ambao tumewapitia na kuzungumza nao tumeona matokeo yake kwamba walivyokuwa mwanzo na matokeo ya sasa. Mwanzo walikuwa hawezi kumudu hata chakula cha siku. Sasa uwezekano wa kumudu chakula cha siku, akiba kidogo inapatikana, watoto wanasomeshwa, anaweza kupeleka familia hospitalini na mwenyewe kujitibu.
Akizungumzia suala la changamoto alizozigundua katika ziara hiyo, amesema tayari ameshafanya tathmini ya TASAF ya awamu ya tatu na kinachofuata ni TASAF ya awamu ya tatu ya pili ili kuzipatia ufumbuzi changamoto za wanakaya yao.
Changamoto kubwa zinazokuta wananchi wa vijijini, kwanza ni soko la kuuzia bidhaa zao, lakini la pili ni suala zima la mtaji, na la tatu ni utaalamu katika kuongeza tija. Na mambo hayo katika mpango wa tatu wa kusaidia kaya maskini umo. Lakini hili la kuwa na capital sasa, la kwa maana ya mtaji kwenye TASAF ya tatu awamu ya pili nayo itajitokeza.
Nao wanakaya walio katika mpango huo hakuacha kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwapatia ruzuku hizo, na wameomba mradi huo uendelee kwani unawasaidia katika huduma za watoto.
Hivyo naomba sana kuwa huu mradi uendelee, saidia na watoto.
Twaona mambo mazuri kwa sababu baada ya TASAF, kabla ya TASAF tulikuwa hatujishughulishi, twalima vilimo vyetu vya mipunga kama kawaida, mboga za majumbani, lakini sasa hivi toka ingie TASAF tupate mwelekeo kidogo, tunapata mwamko, yaani tunaanza kupanda zile mboga mboga, vitunguu.
Miradi iliyotembelewa na Waziri Aboud ambao wanakaya katika mpango wa kuzinusuru kaya masikini ni kiwanda cha uchongaji, uuzaji wa duka, uzalishaji wa majani ya chai pamoja na ushonaji katika shehia Mlindo wilaya ya Wete. Nikiripoti ni Rai Ahmada, ZBC.